UMAIF Online TV, ukombozi kwa umma.
Alishinda tiketi moja katika jumla ya tiketi 4 za haji. Mheshimiwa mgeni rasmi, ubalozi wa Saudi Arabia pia unapenda kuwatunuku wafanyakazi wake tiketi za haji za VIP kutokana na utumishi wao uliotukuka katika kuwahudumia mahujaji kwa miaka mbalimbali. Naomba nimwite Abubakar Musa Ali kwa ajili ya kuja kupokea kivazi cha hija.
Anaitwa Kileo.
Lakini nyuma yake naomba nimwite Kileo Hemed Kileo naye kwa ajili ya kupokea kivazi cha hija.
Kivazi.
Pamoja nao naomba nimwite Ahmed Abdulrahman Muhammad kwa ajili naye ya kupokea kivazi cha hija. Na mwisho katika tiketi za haji, Mheshimiwa mgeni rasmi, nitaomba nimwite Imam Saleh Afif, Imam Saleh Afif kwa ajili ya kuja kupokea kivazi cha hija. Imam Saleh Afif amedharurika, kwa hivyo atapokelewa kwa niaba yake. Imam Saleh Afif atapokelewa kwa niaba yake. Na sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba tumzawadie nguo, ishara ya ushindi wa gari, ndugu yetu Nadhiru Umar Ishengoma, ishara ya gari anakabidhiwa kinguo na Mheshimiwa mgeni rasmi. Nadhiru Umar Ishengoma ni mkazi wa Mbagala Chamazi, ni mkazi wa Mbagala Chamazi ambaye inawezekana alikuja kwa daladala na ataondoka na gari ya kwake kabisa. Takbir! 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 Nadhiru Omar Ishengoma ameshinda zawadi ya gari. Na nimetaarifiwa mwanzoni ya kwamba Nadhiru akasema yeye alitamani angepata tiketi ya haji, lakini ameshinda gari. Anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kushinda gari, pamoja tamaa yake ilikuwa ni kupata tiketi ya haji. Naomba sasa kwa mara ya mwisho nimkaribishe Abu Sabri kwa ajili ya tiketi moja ya haji. Mheshimiwa mgeni rasmi, na sasa naomba nimkaribishe jaji kiongozi Sheikh Abdallah Al-Mundhiri kwa ajili ya kututajia washindi wa mashindano yetu ya leo ambao watakabidhiwa zawadi hapa na wewe Mheshimiwa mgeni rasmi. Tafadhali mashkura majuran, jaji kiongozi kwa ajili ya kutangazia washindi.
Yangu naomba kusogezea.
Na watano kwa miaka 13 kushuka chini, kwa maana miaka 4.
Naomba kwanza kuanzia.
Je, nani ni nani katika siku hii ya leo? Sheikh Abdullah Mimbi
Hii una control wewe?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، ففي ختام هذه المسابقة القرآنية المباركة نبارك للفائزين في هذه الدورة، وكل من شارك فيها فهو فائز وإن لم يحصل على جائزة، لأن من حفظ القرآن الكريم ووصل إلى مثل هذه التصفيات النهائية فقد فاز بتوفيق الله تعالى.
Naam.
Sheikh anasema kwamba tutatangaza sasa hivi washindi wa leo, lakini lazima izingatiwe kwamba kila aliyeshiriki ni mshindi, kwa sababu kila mtu aliyefanya Qur'an ni mshindi mbele ya Mwenyezi Mungu.
وبطبيعة الحال فإن المسابقة كانت قوية في تنافس المتسابقين فيها، ولذلك الفروق بين درجاتهم يسيرة جدا كما سترون بعد قليل.
Na kwa sababu ya uhodari wa vijana, mashindano yamekuwa magumu sana. Kwa hivyo mtakuja kuona kwamba vijana wamepitana kwa pointi ndogo sana, kwa pointi kidogo sana, chini ya maksi moja.
وبالتالي فإن الفائزين في هذه الدورة من المتسابقين الكبار، الفائز في المركز الثالث مالك عبد العزيز الربيع من المملكة العربية السعودية، حصل على 97 درجة فاصلة 75%.
Tutaanza kutangaza mshindi wa tatu katika watu wazima wale wakubwa. Mshindi wa tatu ni kijana Malik Abdul Aziz Al-Rabii kutoka Saudi Arabia aliyepata maksi 97.75. Malik Abdul Aziz kutoka Saudi Arabia amepata 97.75.
الفائز الثاني إسماعيل علي سلوك من ليبيا، حصل على 98 درجة فاصلة 12%.
Mshindi wa pili ni kijana kutoka Libya Ismail Ali Salof ambaye amepata 98.12, alama 98.12. Ismail Ali Salof kutoka Libya.
أما الفائز الأول في هذه الدورة فهو محمد أمين حسن من الولايات المتحدة الأمريكية، حصل على 98 درجة فاصلة 75%.
Wa kwanza ni kijana kutoka Marekani, wa kwanza kutoka Marekani
Takbir! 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 Mnajisikiaje Marekani kushinda?
Amepata alama 98.75, 98.75, Muhammad Amin Hassan kutoka Saudi Arabia. Na sasa tutatangaza kutoka Marekani, afwan. Na sasa tutatangaza washindi watoto wale ambao wameshindana waliokuwa chini ya miaka 15.
أما في المتسابقين الصغار فقد حصل على المركز الثالث زيد البرقالي من المغرب، حصل على 95 درجة فاصلة 37%.
Katika watoto wadogo mshindi wa tatu ni kijana Zaid Al-Barkali aliyetoka Morocco. Zaid Barkali kutoka Morocco amepata maksi 95.37, 95.37.
Takbir! Takbir! Kijana mdogo kuliko wote katika mashindano yetu ya leo mwenye umri wa miaka 8 kutoka nchini Morocco, yeye anashinda nafasi ya tatu katika kategori hiyo. Takbir!
الفائز الثاني يوسف ياسين من أوغندا، حصل على 96 درجة فاصلة 75%.
Mshindi wa pili katika vijana wadogo ni Yusuf Yasin aliyetoka Uganda, amepata alama 96.75. Yusuf Yasin.
Takbir!
والفائز الأول في هذا الفرع محمد ياسين من الجزائر، حصل على 97
Mshindi wa kwanza katika watoto wadogo ni kijana Muhammad Yasin aliyetoka Algeria. Muhammad Yasin kutoka Algeria amepata 97.25.
Takbir! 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 Mheshimiwa mgeni rasmi, nalishukuru sana jopo la majaji chini ya jaji wake kiongozi Sheikh Abdallah Al-Mundhiri, na sasa naliomba jopo la majaji likakae. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikuombe kwa heshima na taadhima tupate picha ya kumbukumbu ya pamoja ambayo itawekwa katika kumbukumbu ya tuzo za 33 za jumuiya za tuzo ya kimataifa ya Qur'ani tukufu Tanzania chini ya jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani Tanzania kwa ushirikiano na serikali ya nchini Saudi Arabia kupitia wizara yake ya mambo ya dini. Watu wa protocol, naombeni msaidie zoezi la picha ili lisichukue muda mrefu tafadhali. Watu wa protocol, naombeni msaidie ili zoezi la picha lisichukue muda mrefu tafadhali.
UMAIF Online TV, ukombozi kwa umma.